Yep. Karibu tena kwenye channel yetu pendwa ya Hot News kwa wakati mwingine tena, ikiwa jioni tulivu, napenda nikualike tena kwa saa mwingine pia kupitia channel yangu hii pendwa ya Hot News, kutokana na zile story ambazo zina trend na kubang, basi nakuletea kama hivi bana, zikiwa zimepita siku tatu hivi naweza kusema au kama wiki toka MC Pilipili afunge ndoa na huyu bibie ambaye ni mke wake kwa sasa. Bana, dunia na mambo, dunia na vibwanga, ni utacheka sana kutokana na kwamba vile vitu ambavyo vina trend na kusema bwana, mastaa wetu ni watu ambao pengine wanatuburudisha, lakini muda mwingine bwana wanatupotosha sana kutokana na vituko vyao ambavyo tu huwa wanavifanya. Bana, zikiwa zimepita siku tatu hivi, kama mlishuhudia bwana na kuona ile harusi ya MC Pilipili, nasema ni harusi ambayo isheheni vituko pia na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vina trending sana. Na kusema MC Pilipili kwa sasa ni star sana, pia watu ambao wanamfahamu wengi sana. Na kusema Watanzania wengi wanamfahamu MC Pilipili kutokana na vile vituko vyake sana. Sasa bana, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi bwana, ile siku ya ndoa kama unavyojua vilitokea vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamhusu huyu MC Pilipili pamoja na shemela wetu. Hata ukiachana na siku ile bwana, kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba shemela wetu kwamba siku ile ya harusi bwana alivaa kigodoro na watu wakasema ile ni shepu yake, lakini baada ya hapo tulikuja kupata uhakika kabisa kwamba bwana ile kumbe ni shepu yake baada ya kuchunguza kiumakini sana. Lakini hicho tu sio kitu ambacho kimetuleta, kitu ambacho kikubwa ambacho kimetrending sana bwana, ile siku ya ndoa ambayo MC Pilipili alikuwa anaapishwa maneno, kuna migogoro au maneno ambayo yalitokea siku ile kwamba MC Pilipili alikosea. Yale maneno ambayo alikuwa anaapishwa yeye alikuwa anaenda tofauti kabisa na yale maneno ambayo alikuwa anasema askofu siku ile anaapishwa anafunga ndoa, yani siku ile ambayo alikuwa anamvisha pete huyu ambaye ni mke wake kwa sasa. Nasema MC Pilipili bana aishi vituko. Lakini baada ya pale si ilikuwa ni nini kawaje waje, maana askofu anaongea hivi, yeye akaongea tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo kwa kweli MC Pilipili alikosea, japokuwa yeye alichukulia kama utani. Watu walimnukuu vibaya kwa wale wote tu ambao wanamfuatilia kutokana na kauli ambayo aliongea pale, kwa sababu tuliona ile video, ni video ambayo nasema ilitrend sana siku ile. Yeye askofu alikuwa anamwambia hivi naka anaongea tofauti tofauti. Lakini bana, kikubwa tu ambacho kimekuja kutokea sasa siku ya leo, baada ya harusi ya MC Pilipili, tulimuona MC Pilipili akiwa kama yuko honeymoon maeneo fulani kwenye hoteli ya kifahari huko Zanzibar huko. Sasa bana, baada ya hapo MC Pilipili bwana alichokifanya ni vituko vituko sana, kama uliona ulifuatilia, pamoja na huyu sasa ambaye ni shemela wetu. Pia kuna clip zingine ambazo zilikuwa zimemake headline sana kipindi fulani ambacho zilikuwa zinamuonesha MC Pilipili, hadi MC Pilipili kaonesha chumba kabisa ambacho anaenda kupumzika na huyu sasa shemela wetu. Ni kitu ambacho kilikuwa sio cha kuambia watu kwamba wajue unapumzikia kwenye hoteli gani au si nini. Aliongea vitu vingi sana hadi alionyesha na ile hoteli chumba, mara kana anaongea kwamba angalia mashuka yalivyovurugika vurugika, unajua kuna kitu gani ambacho kimetokea hapa. Sio vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vya kuongea sana mbele za macho au mbeleni mwa mashabiki, kwa sisi ambao tunamfuatilia kama MC mkubwa sana Tanzania. Lakini baada ya kitu ambacho kimekuja kushangaza ni baada sasa MC Pilipili huyu kurudia sasa kiapo. Tumeona kwamba amechukua muda, amekaa na washikaji nini, kama ameanza mwenyewe, yani yeye mwenyewe ameanza kurudia maneno kwamba anajiapisha upya tena. Kwa hiyo ukijua kwamba ukifanya hivyo utakuwa kama unamkufuru Mungu pia, ni vibaya sana, kwa sababu tunajua wachungaji wapo, maaskofu wapo, huwezi tena ukarudia mwenyewe kwamba amefanya kurudia hivyo, ina maana kama anamkashifu askofu aliongea kwamba ile ndoa ni batili. Kwa maana MC Pilipili alichokifanya hapo nasema amekosea sana kwa sababu amerudia mwenyewe kiapo. Lakini nisiwe mwongeaji sana, naomba uitazame hiyo video hapo. Itazame hiyo video afu nitaendelea mbele.
Jamani, tuko Spice Island, Zanzibar. Tunarudia kiapo kwa pete hii na kupokea kuwa mke wangu Kitimina, nitakuwa nawe katika raha na raha zaidi.
Makofi tafadhali. Asante sana.
Tunavuka maji ya yaani cha kushukuru Guza Africa wametukatia bima ya afya. Guza Africa! Likitokea lolote Guza Africa mtajua cha kujibu wa Tanzania. Guza Africa!
Yep. Nadhani umetazama hiyo video umeona. Hey, lakini baada nikukumbushe tu kuwa baada ya hilo MC Pilipili pia leo alikuwa amekamatwa tena kwa mara nyingine, ambapo ameitwa huko mahakamani kutokana na ile kesi yake kuposti video kwenye ukurasa wa YouTube bila kibali. Kama unavyojua saizi ya Tanzania ni mpaka ulipie kibali ndipo unaendelea kufanya kazi hapa. Aliposti maudhui ya video bila kuwa na kibali cha YouTube kwa alimkamata. Ni kesi ambayo nasema ilikuwa ni ya muda mrefu sana, japokuwa ni leo ni siku ambayo alikuwa ameitwa mahakamani tena, lakini leo hiyo kesi imerushwa kalenda tena kwamba tunaendelea kwa wakati mwingine tena kutokana na sababu za msingi ambazo zilikuwa hapeni. Nasema MC Pilipili amepata mwanamke mzuri sana tena sana, kwa sababu mwanamke ambaye amebarikiwa, mwanamke mzuri, japokuwa watu wengi sana wamekuwa na maneno tofauti tofauti, unasema pengine kwamba huyu mwanamke bwana MC Pilipili kutokana na mapenzi yao kuwa na mambo mengi sana, watu wasema bwana hawafiki popote sana, maana kwa sababu tu wana vituko vituko sana, yaani kama wako serious vile, lakini kumbe wako serious bwana. Nikusogezea updates kali kama hii hapa. Asante sana kwa kunitegea muda tena, nipende kutakia siku nyingine tena. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mwisho. Langu jina ni Fizo. Basi nakutakia siku njema.
Jamani, tuko Spice Island, Zanzibar. Tunarudia kiapo kwa pete hii na kupokea kuwa mke wangu Kitimina, nitakuwa nawe katika raha na raha zaidi.
Makofi tafadhali. Asante sana.
Tunavuka maji ya yaani cha kushukuru Guza Africa wametukatia bima ya afya. Guza Africa! Likitokea lolote Guza Africa mtajua cha kujibu wa Tanzania. Guza Africa! Tunavuka maji ya yaani cha kushukuru Guza Africa wametukatia bima ya afya. Guza Africa! Likitokea lolote Guza Africa mtajua cha kujibu wa Tanzania. Guza Africa!
Jamani, tuko Spice Island, Zanzibar. Tunarudia kiapo kwa pete hii na kupokea kuwa mke wangu Kitimina, nitakuwa nawe katika raha na raha zaidi.
Makofi tafadhali. Asante sana.
Jamani, tuko Spice Island, Zanzibar. Tunarudia kiapo kwa pete hii na kupokea kuwa mke.
Mke wangu Kitimina, nitakuwa nawe katika raha na raha zaidi.
Makofi tafadhali. Asante sana.